Kwanza nimefurahi sana rafiki yangu, ndugu yangu kunitembelea siku ya leo. Lakini nakumbuka jina ambalo alikuwa amekupa babu yako alikuwa anakuita Msaga Likafu. Nimekuja kufuatilia Msaga Likafu, maana yake nini? Ni mti ambao umekauka lakini umeshindwa hata kuanguka. Mtu wa kazi.
Umenikumbusha mbali sana Dani mwanamfalme. Yule mzee akupo kila ambapo ananiona kijijini hapa lazima niite hilo jina. Nilikuwa nakasirika muda mwingine nafurahi, nitafanyaje sasa?
Nimepewa maagizo na mganga Ndele kwamba inatakiwa niende katika kijiji fulani kwa ajili ya kufata dawa ya baba yangu, lakini hizi taarifa naomba usimwambie yoyote, kwa sababu mtu wa nje na himaya hii hatakiwi kuzisikia hizi habari.
Kwanza pole, na unanijua vizuri sana Dani ya mwanamfalme kwamba siri yako ni siri yangu na siri yangu ni siri yako. Kwa nini nianze kuambia watu wengine wa nje?
Akisikia mgeni siri hizi itakuwa ni hatari sana kwa mfalme. Lakini nakuacha na binti mfalme, najua atakuwa salama, hivyo ni jukumu lako sasa kuwa karibu naye na kuhakikisha usalama wake unapatikana.
Umenichanganya kidogo. Ina maana nitakuwa nikimlinda anakuwa yuko bado ufalmeni hapa hapa au anakuwa wapi wakati namlinda?
Mila na desturi lazima zifuatwe za kijiji chetu. Utamlinda hata kwa kumtazama.
Nakuwa mlinzi. Mlinzi wa macho. Wewe mjanja sana na mwana mfalme Dani. Mimi nikuondoe hofu. Mimi nitamlinda na jitahidi basi ukiwa karibu nao unamwelekeza jambo letu.
Mimi nafikiri yeye alikuchanya sindele pasi mlungane unopo. Kila kitu kinatambulishwa na muda. Muda ndio kila kitu kwenye safari ya muda.
Haya, Dani mwana mfalme, kwanza mimi nikutakie safari njema ndugu yangu, ufike salama unakwenda.
Nashukuru sana. Mimi ndo Dani mwana mfalme, lazima nipambane kwa ajili ya kijiji cha Itumbi. Hata kama kuna misukosuko gani ndugu yangu, lazima nipambane. Nimeshaingia kwenye upambanaji.
Basi mimi ngoja nikuache niwahi huko, kuna vitu naviweka sawa nyumbani.
Sawa, mtu wa kazi.
Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji, Malkia wa kijiji.
Oh yeah, oh yeah, ah, ah, oh yeah, oh yeah, mm, mm, oh yeah, oh yeah, ah.
Komoni.
Dadu.
Abigaili, unajua ni vigumu sana kuona machozi kwenye nyuso za watumishi wa ufalmeni. Iwaje kwako leo?
Sala dada yangu, kaa na ujue ya kuwa hakuna lenye mwanzo na likakosa mwisho katika dunia hii.
Na omba sana jambo ambalo unalisikia kwa mwenzako au kitu ambacho unakisikia kwa mwenzako kiishie kwa huyo huyo mwenzako, kisikupate wewe. Maisha ambayo unaniona nayo leo hapa katika hichi kijiji cha Itumbi ndo maisha ambayo utaniona nayo mimi kuanzia sasa na hata baadaye.
Abigaili, yote kama lenye mwanzo halikosi mwisho. Mwisho wako umeisha vibaya. Abigaili na alivyo mlaini laini hivi, bora hata Mage mwenzie mgumu, yaani atapauka huyu na vumbi hili la kijiji cha Itumbi, mbona atakoma?
Common.
Dadu.
Mganga Ndele, kwa nini unanisaliti? Yaani uliniahidi na kuniambia kwamba huu ni wakati wangu kupata ufalme, alafu unamtuma Dani aende akachukue dawa ampe mfalme apone. Alafu unanitia moyo bado kwamba napata ufalme. Niende kusikiliza na kufuata unachotaka nikifanye. Mbona nisaliti sasa hapo?
Keri, mimi na wewe, wewe ni mtoto mdogo sana, ni kidogori dogori kidogo sana. Hivyo unavyoongea na mimi unapaswa kutuliza akili zako. Keri, inatakiwa kutulia mno. Sikia ile niliyomwelekeza Daniel mwana wa mfalme akaifuate. Yeye anaamini ya kwamba ni dawa, lakini ile hata si dawa, ile ni sumu. Hivyo basi atatembea umbali mrefu na kujisikia kiu cha maji baada ya kunywa tu ile. Daniel mwana wa mfalme, hakika umefuata kifo.
Mganga Ndele, kwanza nikuombe radhi kwa sababu nimekuja na jazba pasipo kutumia akili yangu vizuri. Unajua simba akishtushwa na kuchezewa ndevu zake kama amelala, hakuna amani hapo. Kwa nisamehe kwa hilo Mganga Ndele, maana sikujua dhahiri mpango wako ni upi. Ndio maana nikaja na jazba kubwa sana hapa.
Keri, ani nigangandere amambo gavala wolo wolo ambulelo mai ajilo pena mbongo. Unaweza kwenda.
Nimekuleta hapa kama ilivyo desturi ya zamani, tukiwa wadogo tulikuwa tunatoka nje kidogo ya mji na kuongea mambo binafsi. Hivyo alikuwa anafanya mama na baba zamani.
Hivyo nimeona na leo iwe nzuri zaidi tukifanya kama walivyokuwa wanafanya wao.
Sawa kaka, nimefurahi kwa kiasi kwa sababu tumetoka nje ya nyumbani, lakini nataka kujua ni nini hasa kimekufanya mpaka unitoe mpaka huku.
Natamani nikwambie kila kitu kwa sasa, na lengo kubwa ambalo limefanya nikulete huku ni kwa sababu ya baba.
Kivipi tena?
Nitaondoka na kwenda mbali zaidi kwa ajili ya kutafuta tiba kwa ajili ya baba. Hali ya mfalme iko sawa, lakini tunahitaji iwe sawa zaidi. Hivyo nimeona nikatafute tiba ya baba mbali zaidi. Kwa hiyo nitaondoka hapa na kuelekea huko.
Haina shida kaka, unaweza ukaenda popote ukatafute chochote kwa ajili tu ya kumfanya baba awe salama zaidi. Hiyo ndo furaha yangu, nafikiri unajua. Sina kitu kingine nilichobakisha nacho hapa zaidi ya kumwangalia zaidi baba. Ndo furaha yangu zaidi.
Sawa dada yangu, mimi nakuahidi nia yetu ni moja ya kumsaidia baba yetu, hivyo ubaki salama.
Sawa kaka, mimi nikutakie tu safari njema huko unakoenda, na ninakuombea tu, na nitaiomba mizimu yetu ya kijiji cha Itumbi ikulinde unakoenda na utakaporudi kakaangu, urudi salama. Lakini pia hata hivyo unavyoviendea kwa ajili ya baba, basi vifanikiwe kakaangu.
Sawa, nashukuru sana dada yangu, lakini ukumbuke kwenye safari ya mapambano pia kuna safari ya adui. Natumai nitayashinda yote hayo, maana yake yeye alikuchanya sindele pasi.
Sawa kaka.
Komoni.
Dadu, pole, nimekuacha peke yako muda mrefu, lakini kwa sasa nadhani kila kitu kimekaa sawa. Kilichobakisha saizi ni kuondoka tu, ila changamoto kubwa zaidi ambayo nimeipata, umeniambia kwamba kuna watu wanapotea. Nilienda kuchukua baragumu kwa nani yule Kagana, sasa amenikatalia, na kitu kilichobaki saizi sisi tususe hiki kijiji tukimbie, kwa sababu hizi shida hizi changamoto na sisi tutapotea. Hicho ndio kilichobaki, na mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha unakuwa salama. Karibu malkia wangu, ufurahie ulinzi wangu.
Sawa Dunga, nakuelewa. Lakini tunawezaje kutoka katika hichi kijiji? Hatuna maji, hatuna chakula. Sisi tutaenda kufa huko njiani.
Naomba unisikize kitu kimoja Angela, acha huo uoga. Mimi naamini kabisa tuwezi kufa na njaa, miungu itatusaidia, naamini hilo. Hata hivyo tutakula hata matunda nguvu ya kijiji, tukikosa kabisa tutakula hata majani. Alafu sasa kitu chingine, mwanamke anakufa asipokula siku 7. Alafu sasa kwa mwanaume anakufa asipokula kwa siku 5. Na hicho kijiji tunachoenda tutatumia siku 2 au 3. Kwa hiyo tutakuwa tushajiokoa kwenye swala la njaa. Iko hivyo. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni kuanza tu safari.
Mimi siwezi kusafiri na wewe. Na ukitaka nisafiri na wewe, nihakikishie chakula. Maana tu hapa nina njaa.
Angela, sasa hiki nini tunafanya? Unajua tukiendelea kuleta uzembe tutafia hapa. Ila sawa, niko upande wako pia. Kagana huwa analima viazi na miogo na kuna mahali huwa anahifadhi, na hapo mimi napajua. Kwa hiyo nitakuwa upande wako. Tuitumie siku ya leo kuandaa chakula ili kesho tuifurahie vizuri safari yetu, mimi na malkia wangu. Kwa usiku wa leo mimi nitaenda kuiba.
Lakini mimi sio mwizi. Nitafanya kwa ajili yako kwa sababu sina namna nyingine. Sawa malkia yangu.
Sawa, ukikamilisha utanikuta nyumbani.
Sasa hapa kilichobaki ni mimi kwenda tena kubishana na Kagana, maana yule akiniona venye kaninyima ile baragumu, ila hapana, nitajua namvizia vipi.
Kitu cha kwanza napenda kuwashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi muda wote, na mmekuwa mkilinda usalama wangu vema zaidi. Na unajua nimekuwa ni mtu ambaye siwaoni kama ninyi ni walinzi wangu, lakini naona ninyi kama ni ndugu zangu kabisa. Na tuna safari, na hiyo safari itakuwa ni safari ya jasho na damu kwa ajili ya ukombozi wa mfalme. Tunahitajika kuwa watu ambao ni wakakamavu. Hivyo sasa, Baraka, utakuwa mahara hapa kwa ajili ya kuendelea kufanya usalama ufalme.
Sawa mwana mfalme.
Lakini Mwambanja Kilaka tutaongozana sote kuelekea kwenye mapambano.
Sawa Danieli mwana wa mfalme, tutakuwa pamoja katika hii safari.
Hivyo fungasheni chakula cha kutosha kwa ajili yenu na maji kwa ajili ya sisi sote. Kwa kusema hayo, kila mmoja afikirie namna ambavyo atakuwa mkomavu kwenye safari ambayo iko mbele yetu. Ye alikuchanya mtsindile pasi mlongane unofu.
Mganga Ndele, nahitaji msaada wako, maana nimeingiwa na hofu juu ya swala hili la kucheza ngoma. Mabinti wengi wanahitaji kuibuka kidedea na mimi nahitaji kuinuka kinara, na natambua mimi nitawafunza ngoma na wasiwasi wanaweza kanishinda. Nahitaji unisaidie niweze kushinda.
Mage, mlinzi wa binti wa mfalme, leo unaogopa mabinti wa kijiji hichi, angali wewe unafahamu njia zote, ushindi unapatikanaje? Bila shaka ondoa wasiwasi, lakini ni kwa sharti moja tu, ili ufanikishe hicho unachokitaka wewe. Utakuwa tayari kufuata masharti?
Ndiyo, niko tayari.
Mizimu ya Itumbi inasema hivi, kama upo tayari kuwa kinara kwenye ngoma, ni wewe kulala kitanda kimoja na mimi Mganga Ndele. Hivyo utainuka kinara kwenye hilo shindano la kucheza ngoma. Ndolele mama ndolelewe, ndolele mama ndolelewe, Ndolele mama ndolele we, ndolele mama ndolele we. Alo, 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 alo. Mai ni mai, mai ni mai, mai ni mai, mai ni mai. Hivyo nilikuwa nasafisha mambo yako unakoenda. Shika hii. Siku ambayo utakubali masharti yangu ndo siku ambayo nitakupa matumizi ya hii dawa. Ani nikangandere amambo gavala wolo wolo ambulelo mai ajilo pina mbongo mwenye mwano lini vindo. Mage, unaweza ukaenda.
Malkia wa kijiji. Utakutana mapenzi, uchawi, maumivu, uchonganishi, vita, fitina, mapenzi.